Natoa wito kwa taasisi zote za elimu ya juu kuendelea kufanya mapitio ya mitaala yao, kuzingatia miongozo iliyopo na kuendana na mahitaji ya soko la ajira. Taasisi za elimu ya juu kama wazalishaji wa maarifa na ujuzi kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili hazina budi kuwa mbele kwa wakati siku zote ili kuhakikisha kwamba zinabuni na kuanzisha programu mpya zinazokwenda kwa wakati. Lakini pia kuna haja ya vyuo vikuu kwa ujumla kushirikiana na taasisi za utafiti ili kutoa wigo mpana kwa wanafunzi wenye mawazo ya kitafiti na ubunifu kupata sehemu za kuendeleza ubunifu ambao pia wao wanaufanya. Niendelee kutoa wito pia kwa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania kuongeza jitihada katika udhibiti na ubora wa vyuo vyetu vikuu ili kuhakikisha kwamba azima yetu na hasa kwenye mitaala iwe inajibu mahitaji kama nilivyoeleza awali. Hii ni pamoja na kusimamia taaluma maeneo yote, lakini na kuwaelimisha wale ambao wanakosa vigezo ili nao waweze kurudi tena kwenye mstari unaotumia kanuni, taratibu na sheria katika kuendesha vyuo vikuu vyetu. Kwa upande wa ufadhili na ugharamiaji wa elimu ya juu, sote ni mashahidi kwamba serikali imeongeza wigo wake wa mikopo inayotolewa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu nchini. Hapa lengo ni kuhakikisha kuwa wanafunzi wengi zaidi wanamudu gharama za masomo yanayotolewa huko elimu ya juu. Aidha, katika kufanikisha azima yake ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wenye sifa za kujiunga na vyuo vikuu hapa nchini wanapata fursa hiyo, serikali imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu kila bajeti inayowasilishwa bungeni. Lengo la Mheshimiwa Rais wetu ni kuendelea kuongeza wigo wa idadi ya wanafunzi wanaopata mikopo ya elimu ya juu hadi kufikia 488,000 ifikapo mwaka 2025-26. Na katika kufanikisha hili, serikali imeendelea kutafuta vyanzo mbalimbali vya ufadhili wa elimu ya juu kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo na taasisi za kifedha. Natambua sekta binafsi mwenye vyuo vikuu mko hapa na sote tunatambua mchango wao. Kwa pamoja naomba tuwapigie makofi mengi sana sekta binafsi kwa mchango huo. Serikali itaendelea kutambua na kuthamini mchango wenu na itaendelea kushirikiana nanyi ili muendelee kutoa mchango wenu kwa lengo la kuwahudumia Watanzania wote kwa kutoa elimu bora bila ubaguzi wa aina yoyote ile. Na kwa kuzingatia umuhimu huo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameelekeza serikali kuendelea kushirikiana kwa karibu na sekta binafsi na kuendelea kuweka mazingira rafiki na wezeshi ili kuhakikisha kwamba azma hii ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka ya kuleta maendeleo kwa wananchi wote iweze kufikiwa pia na sekta binafsi. Natoa wito kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuendelea kusimamia na kufanya ufuatiliaji wa karibu zaidi kuhusu mwenendo wa baadhi ya asasi zinazosajiliwa kuratibu wanafunzi wanaokwenda kusoma vyuo vikuu nje ya nchi, kwamba vyuo vyote vinavyoelekezwa kwa vijana wetu wa Tanzania viwe ni vile vyuo vyenye viwango na kozi zake ni zile ambazo zinaweza kumletea manufaa Tanzania. Tunasema haya kwa sababu taasisi zetu zinazosaidia kupata vyuo vya nje nazo zinafanya biashara. Anaweza kuwa anafuata fedha tu, lakini asiangalie ubora wa chuo na kozi anakwenda kusoma kijana wetu.
Mitaala ya vyuo vikuu inaendelea kuhuishwa mara kwa mara ili endane na soko la ajira kitaifa, kikanda na kimataifa. Pili, Tume ya Vyuo Vikuu inaendelea kuandaa na kuendesha mafunzo mbalimbali ya kubadilishana uzoefu kwa viongozi waandamizi wa vyuo pamoja na wanataaluma kwa ajili ya kuwaongezea uwezo katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na jinsi ya kuandaa mitaala inayoendana na mahitaji na jinsi ya kuanzisha mashirikiano na waajiri mbalimbali pamoja na viwanda, mbinu za ualimu na ufundishaji, yaani pedagogical skills, kwa wahadhiri ambao hawakusoma fani za ualimu kwa lengo la kuwajengea uwezo wa ufundishaji na uimarishaji wa mifumo ya ndani ya udhibiti ubora. Tatu, Wizara kupitia tume imeendelea kushauri vyuo vikuu kuandaa mitaala inayoendana na vipaumbele vya maendeleo ya taifa, mahitaji ya soko la ajira kitaifa, kikanda, kimataifa, pamoja na maendeleo ya sayansi na teknolojia ikiwemo mapinduzi ya nne ya viwanda.
Lengo la maonesho haya ni kutoa fursa kwa taasisi za elimu ya juu kutangaza huduma na kazi wanazozifanya, kwa nia ya kuleta ustawi wa elimu ya juu katika teknolojia, uchumi na maendeleo ya jamii. Maonesho pia yanalenga kujenga na kuimarisha mahusiano baina ya taasisi za elimu ya juu. Pia kupitia maonesho haya, wananchi na wadau mbalimbali wanapata fursa ya kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na taasisi za elimu ya juu ikiwemo programu za masomo, na hivyo kufanya maamuzi na uchaguzi sahihi wanapohitaji kujiendeleza kitaaluma.
Saizi nimesoma kwa sababu nilisoma mara kwanza nilikuwa na degree ya Human Resource Management, lakini sijaweza kupata ajira. Kwa saizi pia nimeendelea kusoma, nasoma postgraduate diploma in education katika Chuo Kikuu Huria. Kwa changamoto yangu ni bado sijapata ajira, lakini ninaamini nina uwezo kwa sababu nimeweza kujifunza pia teknolojia. Kwa nina uwezo mkubwa wa kufanya vitu ambavyo hata anayeona anaweza akavifanya kwa kutumia kompyuta ambayo inaniwezesha kufanya vitu vingi sana.
Wewe si unaweza kufanya kazi Buigiri,
Na uwezo wa kufanya.
maana ile ni sekondari.
Ah, ni sekondari.
Vijana wanaosoma pale ni vijana wanaotumia teknolojia hii.
Yeah.
Si unaweza kufanya huko kazi?
Yeah, inawezekana. Yeah.
Benadeta, naomba niondoke na jina lako, niambie TAMISEMI kwanza kupeleke pale uanze, alafu uendelee, alafu ingiza wakuingiza kwenye mfumo wa ajira upate ajira, kwa sababu tunahitaji pia tuwaambie wale walioko pale kwamba inawezekana kusoma ukiwa na uono hafifu kupitia teknolojia tulizonazo, lakini pia kupitia maarifa pia ulionayo, si ndio Benadeta?
Sawa. Mm. Ndio. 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 Mm. Yeah, ni kweli kabisa.
Nashukuru sana.